Jina yangu naitwa David Muraguri wa Kibiria, na nimestuka sana kusikia ati dawa ile tunapiga viazi zetu ni dawa baya. Labda pengine imepigwa mahali fulani, lakini sisi hatujawahi kuona hiyo dawa. Hata tukifika kwa maduka hii tunanunuaga madawa, huwezi ukakuta dawa ingine isipokuwa ile nakwambia Ridomil, na dawa zingine tunatumiaga hapa ile imeshapitishwa ni serikali. Na kama tumekosea, serikali kuja saidia sisi, tusikakuja kuua watoto wetu na viazi. Sasa hata hapa ukiangalia hapa tumekaa hapa, tuko na viazi inashonwa hapa ielekee Nairobi ikakuliwe. Hata hizi nimeshika hapa na mkono, hii ni kamba ya kufunga hiyo viazi ndio ifike soko. Nafikiria kwamba kama sio siasa inapitia hapa katika hii ukulimaji wetu ya viazi, tumepigwa vita moja mbaya sana, ati Nyandarua tunapanda viazi na tunapiga dawa isiyo halali. Nimelima miaka 30 na sijasikia sauti ya viazi ati ilikuwa mbaya.
Hii dawa sasa inasemekana ati tukipiga viazi itatudhuru. Sasa nani daktari mwenye kupima alipima shamba kwa nani? Na huyo mwenye kupima shamba yake alikuwa anaitwa nani? Kwa hivyo serikali ijue sisi ni wakulima na tunakulaga mazao ya mashamba yetu. Kwa hivyo waangalie na watuambie, ama wafanye mkutano mkubwa watuambie hiyo dawa ilitoka wapi, na hawa ndio sababu ndio wenye kuletea sisi hiyo madawa. Kwa hivyo wajue hii dawa natoka wapi na mwenye kulete ni nani. Maana kutuambia ati viazi itatuua, wanafanya sisi tukufe na njaa.
Kwa majina ni Salome wa Maitha kutoka Kinangop. Kuna mjadala ati kuna viazi inapigwa ndawa, ati mandawa mbovu. Tungetaka tu atuonyeshe ni dawa gani, juu anatuharibia jina. Tunapea watoto wadogo wetu na hawajawahi kuwa na ubaya wa mwili, wanakuwa na uzima mzuri wa mwili. Hivyo tungetaka tu akuje ajitokeshe atuonyeshe hiyo ndawa ni gani. Dawa hiyo anasema ni dawa oza.
Kwa majina langu mimi naitwa Rebecca Wangui na nimeshangaa sana kwa sababu hiyo mtu anatuharibia soko, kwa sababu hii viazi tumepanda Januari 20 ndio tumeweka kwa msaga na tumelimia tukapiga dawa, na ile dawa tumepiga ndio tunachoea kupiga. Hakuna dawa mwingine mpya imekuja isipokuwa ile tunaishi naye. Kwa hivyo hiyo mtu anasema hivyo anajituharibia jina letu na anatuharibia makazi yetu ya mikono yetu.
Wakuja watuambie hii dawa ni poison, hii dawa ni marufuku, kuliko kusema ati dawa yote, ati kuna madawa ni marufuku. Sasa ni dawa gani? Watoke kwa ofisi, wakuje kwa mashamba na wakute mkulima amwambie tusitumie hii dawa ni poison.
Mimi kama gavana wa Nyandarua nataka kukanusha maneno ambayo nimeona yakizunguka kwa mitandao kwamba mtu fulani alikuja hapa akafanya research na akaona viazi vya Nyandarua viko na sumu. Vile tunajua research kwa sababu tumefanya research kwa muda mrefu. Tunajua research ni lazima uite watu na uwaonyeshe mbinu ambazo unatumia ili research hiyo matokeo yake yaweze kukubalika. Mimi kama gavana, waziri wangu na wakaaji wote wakulima, hakuna mtu alijua kwamba kuna research kama hiyo inaendelea. Na hiyo tunasema hiyo ni uvumi na hiyo ni vita ya kibiashara ambayo tunataka kusema haifai hata kidogo. Ninajua kwamba kwa wakati huu tumeshirikiana na kile kikundi ambacho kinaangalia mambo ya madawa. Tumefanya training kwa wakulima wetu na tayari wametuambia zile madawa wanatumia. Ile agency ya serikali imetembelea maduka yetu, agrovet zote, na tunatumia madawa ambayo yako safe. Magonjwa yako dunia mzima. Ukienda China kuna kansa, ukienda kila mahali kuna kansa. Kwa hivyo sisi kama watu ni lazima tujue vile tutapambana na shida ambazo ziko mbele zetu, lakini mtu asikae mahali akuje na academic research ili anatoa kwa akili yake na aseme kwamba ana jambo lolote la kusaidia watu ama Wakenya ama dunia mzima. Kwa hivyo niwaambie wote, viazi vya Nyandarua viko sawa na zinaweza tumika na mtu yote bila wasiwasi wote. Tuseme sisi tumejenga seed unit yetu ya Oljororok ambayo inatoa mbegu safi nyingi, hata zingine tunauzia kaunti jirani. Pia kila mwaka tunanunua mbegu kama za mahindi tunanunua kwa Cereal Board ambaye pia imekaguliwa na imeonekana iko sawa, na hata mbegu ingine zozote, hata fertilizer tunanunua kupitia zile maduka ambazo zimekaguliwa. Kwa hivyo sioni kamwe kama kuna njia yote ile sisi tuna kubali wakulima wetu wahusike kwa madawa ambayo inaweza dhuru wanadamu.